Karibu mpenzi mtazamaji kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunasoma Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 15 aya ya 21 mpaka 28. Yesu aliondoka Genezareti akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi. Binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Neno la Bwana. Mpenzi mtazamaji, ni somo zuri lenye mafundisho makubwa kwetu sisi sote. Yesu alikuwa ametoka kwenye sehemu za Wayahudi halisi, ameenda nje kwenye mipaka ya Tiro na Sidoni ambako walikuwa wanakaa wapagani. Na ndipo huko mama mwenye kumpenda sana mwanaye amesikia habari za Yesu, anampazia sauti kumwomba ili Yesu amponye mwanaye. Huyu mama tunajifunza alikuwa na upendo kwa mwanaye. Alitafuta kila njia ili mwanaye aweze kupona. Wazazi na walezi, tumwige mama huyu kuwa na upendo kwa watoto na wale tunaowalea, kuhakikisha kwamba wanakuwa sio tu kimwili bali pia kiimani. Wewe Mkristo unalazimika kumlea mwanao kiroho na kimwili. Mama huyu ambaye alikuwa mwinjili Marko anasema Msiro-Foinike. Mama huyu alikuwa na imani thabiti.
Mitume wanamsihi Bwana Yesu amuondoe, na Yesu anasema hakutumwa ila kwa kondoo wa nyumba ya Israeli. Yule mama anaendelea kujibu, tafadhali unisaidie. Yesu anaposema sio vema kukitwaa chakula cha watoto kuwatupia mbwa, yule mama hakati tamaa. Hasemi kwamba mbona umenidhalilisha, unanilinganisha mimi na mbwa, bali anajibu kwa upole, anamjibu Bwana Yesu, ndiyo, ni kweli, lakini hata mbwa wanakula makombo yanayoanguka kutoka kwenye meza za bwana zao. Jibu hili la huyu mama linadhihirisha imani kubwa ambayo alikuwa nayo. Na Yesu anamsifu mama, kwa sababu ya imani yako kubwa utendewe ulivyoomba. Yesu anamponya mtoto wa huyu mama Msiro-Foinike kutoka mbali. Mara nyingi miujiza ya Yesu inaambatana na imani ya wale wanaoomba. Lakini huyu mama ameomba kwa ajili ya mwanaye. Mpenzi mtazamaji, wewe na mimi tuwasaidie wengine kuwapeleka kwa Yesu. Tuwasaidie marafiki zetu tunaofanya nao kazi, tunaofanya biashara pamoja, tunaocheza pengine michezo mbalimbali pamoja, kuwapeleka kwa Yesu, kuwaombea wawe na imani, kuwaombea waponywe kiroho na kimwili. Mara nyingi pengine tunasema masuala ya kiroho ni juu ya mapadri na wachungaji. Hapana, sisi sote tunapaswa kuwa wamisionari, kuhubiri Injili kadiri tunavyoishi kutokana na matendo yetu mema. Hayo yatawavuta pia wengine wasiomwamini Yesu waweze kumwamini Yesu. Kwa sababu Yesu anasema, kwa sababu ya imani yako kubwa utendewe kama ulivyoomba. Leo tuombe pia tuwe na imani. Tunapambana na changamoto mbalimbali, hata pia magonjwa haya yanayoletwa na virusi vya korona. Tunamkimbilia Mungu kumwomba? Tunamwomba kwa imani? Tunamwomba kwa dhati? Kila mmoja ajibu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.